Kinara wa ODM Raila Odinga amewataka Wakenya zaidi kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura zoezi hilo litakapoanza tena mwezi huu wa Januari. Odinga akizungumza kaunti ya Nakuru, aidha amejipigia debe akitaja uongozi wake kuwa ule utakaomaliza ukabila na uhasama wowote wa kijamii humu nchini. Stephen Letoo ana kina cha taarifa hiyo.
Akihudhuria ibada ya wafu katika kanisa la ACK jijini Nakuru, Odinga alipigia debe Azimio la Umoja na kutaja uongozi wake kuwa ule utakaowaleta Wakenya pamoja.
Kenyans should be able to live anywhere without any fear that they will be molested, that they will be harassed because of what they stand for.
Odinga ametaja chaguzi zilizopita kama zilizojaa uhasama na kuhujumu umoja wa jamii mbalimbali nchini, swala ambalo sasa ameapa kuhakikisha litazikwa kwenye kaburi la sahau.
Azimio la Umoja simply means to get our people together. The people should come and unite as one people.
Odinga amedokeza kuwa wote ambao wamehujumiwa na uhasama wa kisiasa na kufurushwa kwao pamoja na kupokonywa mali zao watarejeshewa endapo atachaguliwa kuwa rais.
And if you don't have internal refugees, people who have been displaced, IDPs in our country, this we will make a thing of the past. There will be no IDPs in our country.
I want to quote an Igbo proverb that says that he who honors the great in his community paves the way for his own greatness. By coming to respect Joseph, you're also paving the way for your greatness.
2022 iko nini? Iko nini? Mko tayari?
Kinara huyu wa chungwa ambaye anapasha misuli yake moto kabla ya kampeni rasmi za urais amewataka wafuasi wake wote ambao hawajajiandikisha kupiga kura kufanya hivyo IEBC itakapofungua milango.
Wataanzisha kupeana hiyo tena tarehe 17 mwezi huu. Wale ambao hawajajiandikisha wajitokeze, wawe na bunduki na risasi, sawa sawa, ili baba kama mjeshi mkuu akisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Hayo yakijiri, kampeni za safari ya Odinga kuingia Ikulu sasa zinatarajiwa kushika kasi baada ya kuteuliwa kwa gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampeni za kinara huyu wa ODM. Mshauri wa kiuchumi Elizabeth Meyo naye ameteuliwa kuwa katibu wa bodi hiyo itakayokuwa ikiendesha kampeni za Odinga. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.